Tukisalia kwenye burudani, tunaambia wasanii nchini wameshauriwa kutumia heshima na majina walioyapata ndani ya jamii kujiongezea kipato kwa njia ya mbadala, ikiwemo biashara mbalimbali zilizo halali ambazo zinaweza kuwa ni chanzo kingine cha kupata mapato. Tupate taarifa zaidi.
Mfano mzuri ikiwa ni baadhi ya wasanii wa mziki na filamu ambao tayari wanamiliki maduka ya mavazi, migahawa ya chakula na maduka ya vinywaji baridi na moto. Hayo pamoja na ushauri mwingine yamezungumzwa na mwanamuziki nyota hapa nchini Nasibu Abdul wakati wa uzinduzi wa biashara yake mpya aliyobuni ya kuweka karanga katika vifungashio vya kisasa kisha kuziuza kwa bei ya jumla na rejareja. Licha ya kujitangaza, Diamond pia amesema lengo la kuanzisha mradi huo ni kujiongezea kipato, huku akitaja zaidi manufaa aliyoyapata tangu aanze kutekeleza wazo hilo la biashara. Kuhusu bidhaa yake hiyo maarufu kwa jina la Diamond Karanga, mwimbaji huyo wa vibao kadhaa vilivyotikisa Tanzania na bara la Afrika kwa ujumla amesema bei yake imezingatia uwezo wa kiuchumi wa Watanzania, ambapo bei ya mfuko mmoja ni shilingi 300 ikiwa ni rejareja na bei ya jumla ikiwa ni shilingi 5,000 na shilingi 20,000. Mimi ni Emmanuel Mwakapotela, Channel 10, Dar es Salaam.